Katika vipaumbele, kwa kuona hapa kuna waathirika wengi na kama ni njia, nafikiri tuliweza kufungua kituo cha Methadone Center pale Bombo ambacho kwa namna moja nyingine kilisaidia kuweza kutoa huduma kwa waraibu. Kwa hiyo katika mkakati wangu nikiwa kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, nitajitahidi kushirikiana na mamlaka ya kudhibiti kupambana na dawa za kulevya, wananchi na hasa nyinyi wanahabari ambao ndio kioo, lakini pia na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vya mkoa huu, kwa sababu njia zote tunazifahamu. Kwa hiyo nitashirikiana nao katika vyombo kutoa elimu, lakini ikiwezekana kukamata na kuhakikisha kwamba watu hao wanaofanya biashara hii wanaachana na kufanya njia zingine mbadala. Hilo ndio kubwa, na niwaombe sana nyinyi waandishi wa habari kuweza kutoa ushirikiano na msiogope, mfichue, kwa sababu haya ni makosa. Lakini kipaumbele changu kingine, kwanza kabisa kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais hapa, jukumu langu kubwa ni kuhakikisha na tatua kero za wananchi. Kuna kero nyingi sana hapa, especially migogoro ya ardhi. Kuna tatizo jingine, ucheleweshaji wa miradi ya maendeleo. Ukiangalia wilaya hii na hasa wilaya hii imekuwa ndio ya mwisho kila mara. Sasa nataka kujua tatizo nini, tukishirikiana na mamlaka zingine na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuweza kutatua, kujua tatizo ni nini, kwa nini miradi ya maendeleo katika wilaya ya Tanga inashindikana. Lakini pia kutatua kero mbalimbali za wananchi. Wananchi wamekuwa na malalamiko, lakini ni wajibu wangu kama mwakilishi, sio kama nisubiri afike kwa mkuu wa mkoa. Nitajitahidi kwa hali na mali, na nikimwomba Mwenyezi Mungu mbele anitangulie, na hasa nyinyi wanahabari, mnapopata kitu tusaidiane, na mimi niko muda wote masaa 24. Ukipata kitu chochote tutaweza kuwasiliana. Lakini zaidi ya hapo, naomba ushirikiano wenu Wanatanga na hasa vyombo vya habari. Na mimi vyombo vya habari ni rafiki zangu. Asanteni na nawakaribisheni ofisini kwangu.